Taasisi ya utafiti wa majini na uvuvi imevumbua ufugaji wa samaki aina ya Tafi kutumia vizimba vinavyoelea baharini. Uvumbuzi huo umefadhiliwa na shirika moja la Afrika Mashariki linalohusika na uchumi na rasilimali za baharini.
Vizimba vimekuwa vikitumika katika ufugaji wa samaki katika mito na maziwa nchini. Lakini kwa mara ya kwanza taasisi ya utafiti wa majini na uvuvi KMFRI imevumbua vizimba vinavyoelea katika bahari ya pwani ya Kenya katika maeneo ya Shimoni huko Lungalunga. Vizimba hivi vikitumika katika ufugaji wa samaki aina ya Tafi. Samaki huyu ni maarufu mno miongoni mwa wakazi wa pwani kutokana na ladha yake na virutubishi.
Na tukaweza kudesign cage ambayo ina vyumba vitano, na vyumba hivyo kila moja iko na 2.5 meter, 2.5 by 2.5 by 2.5 by 2 meter deep. Tukaweza kudesign vyumba hivyo na viko na uwezo wa kuweza kuhold, kimoja kina hold samaki 1000. Kwa hivyo vikiwa vitano vina hold samaki 5000, na hiyo ni capacity ya juu.
Shirika la Muungano wa Mataifa ya Afrika Mashariki linaloshughulikia masuala ya baharini likihimiza mataifa mengine ya Afrika Mashariki yaliyo na bahari kuiga mfano wa Kenya.
Kwa ujumla unapata bilioni 340, lakini kila nchi inao kipande chake ambacho inachangia kwenye hizo bilioni 340.
Sasa kwa huu mradi huwa tumekuwa tunafanya utafiti tukitumia seaweed ama algae. Tumekuwa tukitumia algae ambayo tunapata huku baharini, tunaenda tunatumikia kutengeneza chakula ambacho tunachanganya na bidhaa zingine, na pia tunakuja kuwalisha hawa samaki kama vile mmeona pale wakati tumeenda pale. Na hawa samaki wakila hichi chakula wanakuwa kwa muda kama wa miezi 6.
Na katika huu mradi kuweza kufanikisha zaidi, itakuwa muhimu sana kuweza kuzalisha mbegu ndio tuweze kupatia wavuvi, tuweze kupatia communities wetu waweze kuendeleza mradi. Kwa hivyo tumeshaweka mikakati tayari katika KMFRI Mombasa. Tumeweza kuchukua samaki wenye wako na ukomavu wa kuweza kuzalisha. Tumeweza kuwaweka pale ndio tuweze kuanzisha hali ya kufanya trials za kuweza kutoa mbegu.
Wavuvi waliopata mafunzo katika eneo la Shimoni wakiafiki kuimarika kwa sekta ya uvuvi katika eneo la Shimoni kwa kipindi cha mwaka mmoja tangu uvumbuzi wake kuanza. Wataalamu wa masuala ya baharini wakisema kwamba ni asilimia 30 ya rasilimali za baharini zimetumika na kwamba ufugaji wa samaki kutumia vizimba utasaidia pakubwa kuimarisha uchumi wa rasilimali za bahari katika mataifa ya Afrika Mashariki.
Katika huu ufugaji wa samaki utakuwa pia umetuelimisha na kutusaidia pakubwa sana, kwa sababu tutakuwa anaweza patikana kwa wakati wote kama tutawezeshwa kuna kufuga hawa samaki na kwenye cages. Itakuwa wakati wote ule unaweza enda ukavuna yule samaki kwa ule wakati ambao hapatikani baharini, unaweza pata kwa cage.
Kenda baharini huwa naweza kupata mapato yangu ya kuvua samaki kama kilo 40 ama 25, na huwa nina imani kwamba tukiingiza kwa keji basi nategemea kwamba itakuwa ni mzuri zaidi.
Wananchi na jumuiya nzima ya ukanda huu wa bahari ya Hindi wanakuwa na uwezo wa kufuga samaki katika bahari. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo tunaitumia Kenya kama mfano kuona kwamba ile tunalotaka linawezekana. Tuna support kama hii pia nchi nyingine Tanzania na Msumbiji.
Ufugaji wa samaki unaotumia vizimba vinavyoelea baharini unalenga kupiga jeki uchumi samawati katika mataifa ya Afrika Mashariki ambao kwa kiasi kikubwa unategemea sekta ya uvuvi. Nicky Gitonga, Runinga Citizen, Shimoni, kaunti ya Kwale.